Tupo na mwalimu kutoka Takrima Madrasa. Tutazungumza naye mawili matatu kuelekea katika jambo kubwa kabisa. Muda huu ni ufunguzi ambao unafanyika na wana Swiratwa Mustaqima. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama tu kheri.
Mwalimu, tangu jana nimeona sura yako yenye nuru na tabasamu.
Ndio.
Siri ni ipi?
Siri, tunashukuru Mungu tumefika salama hapa Zanzibar kwenye visiwa hivi, na ndugu zetu Swiratwa Mustaqima wametupokea vizuri, na majambo kama hivi yanavyoendelea leo hii, basi ndio sura yangu hii kutabasamu kama hivi imepatikana kupitia wageni wetu walivyotukarimu, wenyeji wetu.
Leo tunamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii imekuwa ni kawaida katika madrasa tofauti tofauti. Labda unadhani kupitia Swiratwa Mustaqima kipi ambacho umejifunza?
Nimejifunza kupitia Swiratwa Mustaqima, kwanza shughuli imefana, shughuli imependeza, wenyeji wenyewe Swiratwa Mustaqima wamependeza, wamevaa sare ambao za uhakika. Yaani kiufupi shughuli imefana na kupendeza sana.
Lakini na nyinyi pia mmependeza mwalimu.
Inshallah, amina.
Mwalimu, jana tumesikia kasida zile mbili ambazo kubwa kabisa ambazo mimi tangu Dar es Salaam nilikuwa nazitegemea kuzisikia hapa Zanzibar, na kweli nilizisikia. Leo tutegemee surprise gani?
Leo kuna surprise ambayo itafanyika, maana tumekuja na kasida katika mzigo mkubwa. Kwa hiyo sasa siwezi nikataja kasida gani, maana sisi tunasoma kasida kulingana na uwanja jinsi ulivyo.
Labda uwanja sasa ukiwa umekaa vibaya mnafanyaje?
Kuna vyuma vingi vipo kwenye box havijafunguliwa. Maana zile za jana zilikuwa surprise tu.